Oh guys, karibu tena kwenye channel yetu ya, kama ni mara ya kwanza hakikisha una subscribe ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Leo tarehe 14 mwezi wa 12 2022 limetoa orodha ya majina ya wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza Januari mwaka 2023. Ya wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza, majina yao rasmi yametolewa leo tarehe 14 mwezi wa 12 2023. Sasa nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukaangalia majina haya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Ni hatua tu chache ambazo ukinifuatisha kwenye video hii utaweza kuangalia wale ambao wamechaguliwa na Baraza la Mitihani la Tanzania kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2023. Okay? So keep watching. Kwenye simu yako ya mkononi kama kawaida tutaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania linafahamika kama NECTA. Kwa hiyo kwenye searching engine ukishawasha data ya simu utakuja tu kusearch NECTA. Tutaingia moja kwa moja kwenye NECTA, utaandika NECTA kama inavyosomeka hapo. Then utasearch na kurasa zitafunguka like this. Unachotakiwa kufanya sasa ili usiweze kubugi au kuzurura sana mitandaoni, utakuja kwenye sehemu ya ukurasa wa Baraza la Mitihani. Kuna sehemu imeandikwa NECTA na juu yake kuna ukurasa umeandikwa www.necta.go.tz. So utabonyeza hilo neno NECTA na moja kwa moja utaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani kama unavyoona hapo kwa simu. Sasa unachotakiwa kufanya ukishafika kwenye hii sehemu sasa, haya majina yako sehemu gani? Kwenye upande wa news, okay? Kwenye upande wa news wa simu yako ni njia ambayo inaweza ikawa ni nyepesi. Kuna sehemu hapo Baraza la Mitihani imetoa hiyo link, na hisi unaiona vizuri. Nikizoom kwa box jekundu hapa unaona wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza 2023. Kwa hiyo utabonyeza hapo, ni njia ambayo ni nyepesi. Then baada ya hapo utachagua mkoa ambao mtoto wako au mtoto unayemwangalia amemaliza darasa la saba mkoa gani. Kwa hiyo kwa mfano Dar es Salaam utabonyeza, then after utabonyeza wilaya. Lengo ni nini? Lengo tuangalie mwanafunzi amechaguliwa kwenye shule gani. Then shule zitafunguka kama unavyoziona hapo. Unachotakiwa kufanya, utaitafuta shule ambayo mwanafunzi wako amemaliza darasa la saba. Okay? Ukishai click moja kwa moja orodha ya majina hayo itafunguka. Network kama itakuwa vizuri like this, orodha ya majina hayo itafunguka kama unavyoona hapo juu kabisa kule utakuta kichwa cha habari kimeandikwa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2023, shule hii hapo utakuta majina yako hapo like that. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kuangalia majina hayo kwa njia ambayo ni nyepesi. Nimekuwekea link kama hujaelewa vizuri kwenye video hii, kwenye comment ya video hii nimeweka link ambayo ukibonyeza hiyo link itakuleta moja kwa moja kwenye sehemu ya mikoa. Nimekurahisishia kufanya hicho kitu, itakuleta hapa, utachagua mkoa, utaendelea na step kama nilivyoelezea kwenye video hii. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau pia kucomment. Thank you.